Wanang'aa meza za juu, vicheko vya juu, mimi na ndoto zangu za jana. Waliniambia karibu, nikasikia sauti ndani inanivuta, ukitaka kuwa kama wao, ingia tu.
Mbona hivyo? Kuna kitu chochote ambacho nakijua?
Wanavaa vizuri,
Mke wangu,
wanang'aa meza za juu,
mama hayupo mke wangu. Mama hayupo.
vicheko vya juu, mimi na ndoto zangu
Sawa, lakini hatuna uhakika kama amepotea kweli, kwa sababu yule ni mtu mzima, huenda atakuwa ameenda kutembea labda, lakini pia inaweza ikawa ni TV.
nikasikia sauti
Lakini tulizima TV. Sasa hapo naomba basi usiwe hivyo, tuwe na subira tu, atarudi.
ingia tu, usiogope giza. Kama wao, nilitaka kuwa kama wao, sikuona damu kwenye mikono yao, niliona almasi tu shingoni. Kama wao, kama wao, tamaa ikanifanya
Wakukaa vibaya membeni ni msimange mtu. Zina 50 zangu we zinanipeleka mbio, aloni amulu Mungu siamalizi kwa leo. Na 50 zangu
Matula, umeenjoy sasa, si ndio manake? Umeiridhisha nafsi yako kwa kila kitu, si ndio manake Matula? Niambie why, kwa nini? Matula.
Kaniki, relax. Shida nini? Mbona hivyo?
Ah. Okay. Wakati nakufuata na kueleza shida zangu pamoja na kukueleza matatizo yangu, namna ambavyo umasikini unaniandama, unajua, unaelewa fika Matula kwamba mimi sikuwa nataka kuwa kama hivi leo, na wala sikutaka kupitia tabu na mateso kama unavyopitia sasa Matula, lakini haukuwa mwazi, ukunieleza ukweli kuhusiana na utajiri wako Matula. Maana hata nilivyokufuata kukuambia basi inatosha, sihitaji tena utajiri wako, ulinikataza kwa vitisho vikali. Ni wewe. Tazama, kiumbe kimemtafuna mama yangu mzazi wa kunizaa. Au na wewe ulikuwa unataka nipitie matatizo na manyanyaso kama unavyopitia wewe, si ndio manake Matula? Niambie, sema Matula, sema eh? Hivi ni maisha gani ya utajiri ambayo tunaishi ndani yake kuna mateso na manyanyaso makali sana eh?
Mama amekufa. Pole sana Kaniki. Zile zilikuwa ni tamaa zako za kutaka utajiri Kaniki. Hupaswi kunilaumu mimi, unatakiwa ujilaumu wewe mwenyewe. Mimi kosa langu nini? Kukufanya uishi maisha ya kifahari na unaenjoy sasa hivi ama?
Kuenjoy.
Ni kuenjoy gani huko Matula? Na enjoy nini mimi? Eh? Hivi unajua ninachopitia kwenye maisha yangu wewe? Unaelewa? Tazama. Leo ni mama yangu mzazi, kesho nani? Nijibu. Hii maana yake ni kwamba kama kaanza mama yangu mzazi wa kunizaa, atafuata mdogo wangu. Kesho mke wangu. Atakayefuata ni mimi. Ni mimi Matula. Sasa kuna haja gani ya kuendelea kuona utajiri hali ya kuwa mimi ni mfu nile hai? Matula. Nakuchukia.
Nilikuwa nawaangalia wanavaa vizuri, wanang'aa, meza za juu, vicheko vya juu. Mimi na ndoto zangu za jana. Waliniambia karibu, nikasikia sauti ndani inanivuta. Ukitaka kuwa kama wao, ingia tu, usiogope giza.
Dogo, kiukweli nikupe pole sana kwa kuweza kufiwa na mama yetu kipenzi. Binadamu tunaishi duniani, lakini mwishowe tunaishia. Hiyo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haipaswi kulalamika, kinachotakiwa ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mipango yake mwenyewe.
Unanichanganya ndio.
Kitu pekee ambacho naweza nikasema ni kwamba nitagharamia kila kitu, masuala ya usafiri kwa ajili ya kwenda kuzika, lakini watu watakula mpaka watasaza. Sasa nilikuwa nataka kujua mwili umeshapelekwa mochwari?
Wewe unawezaje kuongea kama hivyo yani? Hivi unajisikia kitu ambacho unachokizungumza? Unasema kwamba eti mama amekufa, amekufa wapi? Mbona unataka kutuletea uchulo? Mbona unataka kutuletea mikosi lakini? Eh? Nikwambie tu kwamba mama bado anaendelea vizuri. Hizi taarifa za kwamba mama amefariki umezitoa wapi? Eh?
Ash, kwa hiyo mama hajafariki? Kwani haujampatia kile chakula nilichokupatia?
Hebu kusikiliza kwanza. Hebu ondoka. Hebu ondoka kabisa mbele ya macho yangu.
Dogo, ulichokifanya sitakusamehe leo mpaka ahera. Nimekumind sana dogo.